Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mmoja kati ya vita ambavyo vimeshangaza watu zaidi kwenye event ama tukio la msiba. Da, tukitagaga la msiba hapa naishiwaga nguvu. La Mbalamwezi wa Themafik ilikuwa ni tukio la Alikiba Salehe Ivo King Kiba, mfalme wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Lilikuwa ni tukio la yeye kunyenyuka na kuondoka kwenye eneo ambalo alikuwa amekaa Harmonize. Sasa hapo naambiwa kila mmoja alikuwa anasema do say ni kwamba ameamua kumpisha kwa sababu Harmonize amekuja ku take over zaidi kwenye mziki nchini Tanzania, ama aliona aibu ya kuendelea kukaa karibu na Harmonize, na watu wengine pia wakawa wameliunganisha tukio hili na tukio ambalo lilishawahi kujitokeza kipindi cha msiba mwingine ambao ulitokea hapa nchini Tanzania, ambao karibia kila mmoja aliona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. HAS_BILLION, nimebidi nikusogezee story kamili kwa njia ya video ukaweze kuangalia hili tukio zima namna ambavyo limejitokeza, then wewe nawe kwa upande wako utaniambia ni nini ambacho unaweza ukasema kwenye hili. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, of course mimi naitwaga HB HAS_BILLION, hashtag kulia hapo HAS_BILLION, yani HAS then BILLION HAS_BILLION. Make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Namuona kwenye TV amchoki.
Namuona kwenye TV amchoki.
Of course, hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea. Hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye hii video? Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Alikiba, King Kiba, na ni kitu gani pia ambacho umejifunza kutoka kwa Harmonize, I mean Konde Boy kutokea kule Mtwara, na moja kati ya watu ambao inasemekana ana tetesi za ukimbia kutoka kwenye recording label ya WCB. Usahau pia kucheki baadhi ya video ambazo zimepita, kwa sababu inakusogezea kila update ambayo unatamani kuisikia ya macelebrity unaowapenda. Make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then namba ni kuache, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na